Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pale ambapo Bwana Mtume anasema khamsun minad dawabi man qatalahunna wa huwa muhrimun fala junaha alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema viumbe wa aina tano, yoyote yule ambaye atakayewaua hao viumbe wa aina tano, hata kama mtu huyo amehirimia ibada ya haji, fala junaha alaihi, hana makosa kwa kuwaua hao viumbe wa aina tano. Kiumbe wa kwanza Mtume akasema al-aqrab, ni nge. Kimua nge, hata kama umehirimia haji, ibada yako ni safi na wala hakuna shida. Lakini kiumbe wa pili alfaara, panya. Ukimua panya pia mambo yanakwenda sawa tu. Lakini watatu walkalbu luqur, na jibwa koko linalokulakula kuku za watu lile, nalo pia liuawe. Lakini walghurab, na kunguru naye auawe. Walhidaa, na mwewe naye pia asiachwe, auawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sababu ya kuyasema haya Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi
ilikuwa ni nini? Yani sisi hatukuwa waumini wa kufundishwa hadithi ya Bwana Mtume kwa kusoma matini peke yake, kisha baada ya kusoma matini vizuri kabisa ukatafsiri neno kwa neno, alafu kisha baada yake ukaja rawahu fulan, silsila ya hadithi na sanadi yake, alafu ukatoka pale umevimba. Sisi hatukuwa hivyo. Vyote hivyo tulikuwa tunavisoma, lakini walimu wetu walikuwa wanatuambia hapa kuna vitu vinavyoitwa rumuzwe alilmi, kwa maana zipo alama zinaonyesha hadithi za namna hii zimebeba ilmu. Kwa hiyo inahitajika watu wafungue sasa zile alama ili wakakutane na ilmu mahala ilipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa tukamzungumza ghurab kwa maana kunguru katika darsa letu lililopita, na leo tunaendelea katika kumtazama nani? Ghurab, kwa maana kunguru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Taishu lghirbanu dhimna ailatin kabiratin mutamasika, lakini kadhalika wanaishi hawa kunguru kifamilia. Kunguru namna walivyo huwa wanaishi kifamilia, yani wana tabia ya kuishi hivyo kifamilia namna walivyo, sawa. Tena mutamasika, kunguru hao huwa wanashikana wao kwa wao, kwa maana wanaishi kwa pamoja, wanakuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Fahiya tastadu ma'an, basi kwa hali hiyo kunguru huwa wanawinda kwa pamoja, yani wakianza kushambulia kile kiwindwa chao huwa wanakwenda kwa pamoja, ndivyo walivyo kunguru, sawa. Lakini watataghadha ma'an, na hata katika kula wanakula pamoja, kunguru hao wako hivyo, sawa. Watudafiu an mawailiha ma'an, lakini kadhalika wanaweza kuwatetea wale watoto wao wakiwa pamoja. Yani kunguru wana umoja huo, kama wana watoto wao basi katika kuwatetea wasipate madhara huwa wanashirikiana katika kuyafanya hayo. Tunakwenda vizuri eh? Lakini waturabbi sigharaha maa, lakini kadhalika kunguru wana tabia ya kuwalea watoto wao pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa unafunzwa funzo katika kumjua huyu mdudu. Yeye anakufunza ya kwamba kila wanachokifanya wanakifanya kwa nini? Kwa umoja. Wewe mwanadamu, je, mambo yenu mnayafanya kwa umoja? Utakuta ndani yenu kuna wanafiki humo wanawasaliti wengine, ndani yenu kuna wanaobeza jitihada za wengine, ndani yenu utakuta kuna wanao Wanaojiona wao ni bora kuliko wengine. Hata kunguru wanawashindeni mkiwa katika mfumo wa hali ya namna hiyo. Kunguru hufanya kila kitu pamoja pamoja. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hawa viumbe ili kadhalika tuwafanyie tafakur, kwa maana tuwatafiti ili kadhalika tupate maisha bora yaliokuwa mazuri kabisa. Tukiyajua haya, inawezekana kunguru akatufunza baadhi ya mambo. Tunakwenda sawa? Wanaishi kwa pamoja, wanakula pamoja, wanawalinda watoto wao pamoja, lakini wanalea wale watoto wao kwa pamoja. Na haya ndo alikuwa maisha ya binadamu wa zamani. Binadamu wa zamani walikuwa hivyo. Ilikuwa mtoto wa ndugu yako ni wa kwako. Leo hii sio hivyo. Ilikuwa mtoto wa jirani yako ni wako. Leo sio hivyo, kila mtu na wa kwake. Tena kwa lugha kabisa mtu anasema bila haya bila aibu, kila mtu na wake bana. Mtoto wa kwako ndo huyo huyo utakaa naye mwenyewe, yaani utapambana naye wewe. Hatari kabisa shekhe. Kwa hiyo kunguru anatoa darsa, watu wawe wamoja, wanafanya mambo yao kwa umoja. Wa maktirabi fasli shita, lakini pale ambapo unapofika wakati wa kiangazi sasa, kunguru hawa wanafanya nini? Tatajammau alghirbanu fi majmuatin kabiratin laila. Mara kadhaa unapofika wakati wa kiangazi, kunguru huwa wanakusanyika usiku katika mkusanyiko mkubwa sana, wanakusanyika katika nyakati za usiku. Wakati gani huo? Wakati wa usiku, hasa zile katika faslu shita, wakati wa kiangazi ndio huwa wanafanya kitu cha namna hiyo. Sawa? Watatazawaju, hapo sasa wanapandana sana, wanafanya sana tendo la ndoa katika ule mujitamaa wao, namna jinsi walivyo kunguru wanafanya utaratibu wa namna hiyo. Na nielewa wewe mzee mwenye simu hapo. Lakini kadhalika adaduha, idadi yake hawa kunguru wanatarajiwa au wanakadiriwa ma baina asharati alafi ila miati alafi, wakiwa kuanzia kunguru 10,000 mpaka mamia ya elfu wanakusanyika mahala, kazi yao inakuwa ndio hiyo tu katika faslu shita. Wanatafuta watoto sasa. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana katika hili. Wanadamu hawatakiwi kuiga, haitakiwa. Kuna sehemu moja mimi nimewahi kufika, kuna pwani moja ya sehemu moja huku Mozambiki, ile pwani inaitwaje hivi nimeisahau kidogo. Si Mocímboa de Praia kama hivyo. Ile pwani ukifika pale, haswa siku ya Ijumaa mosi na Ijumaa pili, unaweza ukakimbia matendo yanayofanyika pale. Yani hata wanyama au hawa kunguru wana afadhali yale mauzauza yanayofanyika pale. Kila mtu yuko na wake, hakuna aibu hapo. Aliyoinama, aliyoinuka, aliyokaa hivi, kila mmoja na mpango wake. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo wanadamu wakifikia hatua hiyo inakuwa ni hatua mbaya sana sana sana. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo hawa kunguru huwa wanakusanyika maelfu kwa mamia ya elfu, watatajamau litabaduli lmalumat. Lakini baada ya kufanya mambo yao hayo ya tazawuji, ya kupandana, sasa baada ya hapo wanaanza kubadilishana maalumati, yani namna maalumati, wanawezaje kupata kiwindwa chao, wanawezaje kupata chakula, wanabadilishana maalumati. Kunguru wako hivyo. Tunakwenda sawa? Kama kuna mmoja ambaye anajua sehemu fulani kuna chakula kwa wingi, huwapa na wenzake, kwa maana sehemu fulani kuna chakula kinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo ndo wanabadilishana nini? Maalumati. Nyinyi wanadamu mnafanya hivyo pale kwenye kazi yako, ndo hutaki hata mtu ajue, kwa sababu akijua huyo ananiharibia, na ndio ukweli, na akijua na kuharibia kweli, sio uongo. Akijua pale unapatia riziki yako anakutia doa tu, kuisha habari yako, yani wewe uharibikiwe, ye hana na wewe uwe hauna. Wanadamu wana hatari sana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hao wanabadilishana maalumat au lihmayati nafsiha au kadhalika, wanajilinda. Kule wingi, kukaa katika wingi ule ni moja katika kutengeneza nini? Kinga. Sawa? Manake adui kuwavamia inakuwa ngumu kwa sababu wamekaa kwa umoja na wapo wengi. Tunaelewana vizuri?
Lakini min alhayawani almuftarisa, kutokana na wanyama wenye ambao wanaweza wakawawinda, sawa. Au bibasata talaban lidifi, au wakati mwingine huwa wanakusanyika kwa idadi hiyo kubwa kwa ajili ya kutafuta joto. Wakati huo ardhi inakuwa ina baridi. Sasa wanakusanyika kwa idadi kubwa kukaa mahala pamoja kwa ajili ya kutengeneza nini? Joto katika maeneo hayo. Kunguru wanafanya hivyo katika mazingira haya. Tunakwenda sawa? Ndio huyu kunguru Mtume amesema tumue. Sasa tunamuua kwa sababu gani? Tutakuja kuziona sababu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa fi mausimi takathuri, wa fil mausimi takathuri, na katika msimu wa kuzaana sasa hawa ndege au hawa nani kunguru, yataawanu kullu min adh-dhakari wal untha fi binai lushi, wanasaidiana mke na mume wa kunguru katika kujenga nini? Lile chicha lake au nyumba yake. Wanasaidiana, hajengi mmoja, wanajenga wote, wanasaidiana katika kujenga nyumba yao. Tunaelewana vizuri? Alafu kunguru mwanamume huwa hataki kuona kunguru mwanamume anamsogelea mkewe, yani ana wivu, ndo maana yake. Sasa kuna baadhi ya majitu naliona limekaa na mke wake kakavaa nusu uchi mbele ya kadamnaswa ya watu tena, na yule mwanamke wake anakumbatiwa kumbatiwa na marafiki zake, yeye anaona ndo sasa, anaona kumbe ni upumbavu. Hata kunguru anamshinda wivu mtu wa namna hii. Kunguru anaona wivu bwana, mkewe umsogelee, mtapigana, yuko hivyo. Tunakwenda sawa? Sasa yataawanu min adh-dhakari wal untha fi binai al-ushi, wanasaidiana wanawake kwa wanaume katika kujenga nyumba yao. Wa ghaliba ma yubna al-ushu min al-asani wal-isi baina furu'i al-ashjari al-aliya, na mara kadhaa huwa wanajenga nyumba yao min al-aghsan, katika matawi ya mti, wal-isi, na pacha zile za matawi, baina furu'i al-ashjari al-aliya, baina ya pacha zinazopatikana katika matawi ya miti mirefu sana, ndipo wanapojenga nyumba zao. Wanajenga kule kwa sababu gani? Ya kuhofia kama watajenga kwenye miti mifupi mifupi, wapo viumbe wanaweza wakawadhuru, ndio maana wanajenga mbali sana huko katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Watadau untha alghirban, yani watadau untha alghirban, lakini kadhalika na anatotoa au anataga, sawa, kunguru wa kike ma baina 5 ila 6 baidatin, baina ya mayai 5 mpaka mayai 6. Kunguru anataga imma mayai 5 imma mayai 6, yani kuanzia 5 mpaka 6 anataga kunguru. Tunakwenda sawa? Launuha, rangi ya hayo mayai, mailun ila al-akhdar au zaituni, itakuwa inaelekea kuwa kama rangi ya kijani hivi au rangi ya zaituni, na yanazo alama alama nyingi tu. Hayo mayai yanakuwa katika utaratibu huo. Tunakwenda sawa? Watadhallu sigharu lghirban, lakini kadhalika na yule mtoto wa kunguru huwa anabaki maa walidaiha, akiwa pamoja na wazazi wake, ma yakrub ila 6 sanawati, kwa muda usiopungua au unaokaribia miaka 6. Mtoto wa kunguru anabaki kuwa na wazazi wake kwa muda wa miaka mingapi? 6. Bado yupo nyumbani huyo mzee, hajakwenda kutafuta mwenyewe. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hapa kunguru anatoa darsa lingine, sio mnatimua timua watoto mapema, waacheni wakae. Kule kwetu kuna mtu mmoja alikuwa na mtoto wake wa kike mzuri, mashallah, mzuri hasa, mtoto chuma, lakini anamwambia wana, sikiliza, wewe ushakuwa binti, kwa hiyo katafute maisha, sio ukae kae hapa nyumbani. Matokeo yake yule binti akarudi na ukimwi na aisha fariki. Ni hatari shekhe. Kwa hiyo kaa naye mtoto kwanza. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hata kunguru anakaa na mtoto wake 6 sanawati, miaka 6, sawa, kabla an tanfasila anhuma, kabla huyu mtoto wa kunguru hajaondoka kuachana na wazazi wake, litabda bitakathuri, ili aanze na yeye kutafuta familia. Tunaelewana vizuri eh? Na sio ati anafukuzwa. Kuna wakati unafika huyu mtoto wa kunguru baada ya miaka 6 anaona na mimi nahitaji kuwa na familia. Kwa sasa ndo atanfasil kwa ajili ya kufanya nini?
Kuanza kutafuta familia yake mwenyewe. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tafakkaru fi khalqillah wala tufakkiru fi dhatillah, wafikirieni sana muwatafiti viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimtafiti Mungu mwenyewe, mtakuwa mujasimina. Tunaelewana vizuri eh? Haya, lakini yablughu umru aghlabi anwa'i lghirban, lakini kadhalika unaweza ukafikia umri wa kunguru fil barria, ambao wanaishi porini huko. Yani umri wa kunguru wanaoishi porini nahau 20 aman, ni miaka 20. Kunguru anaishi miaka 20, na hawa ni wale kunguru wanaishi wapi? Porini, wanaishi miaka mingapi? 20. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa baadhuha ila 29 ama alladhina yaishuna fil asri ila 59, wadhalika lianna hayatahum la tata'arradu lilkhatari min qibali alhayawani almuftarisa allati taishu fil barriya. Lakini kadhalika baadhi ya kunguru wapo ambao wanaishi kuanzia miaka 29 mpaka miaka 59, na hawa ni wale kunguru ambao wanaishi katika usra, kwa maana wanaishi humu majumbani kwetu humu mjini. Hawa kunguru ambao wanaishi mjini wanaishi miaka kuanzia 29 mpaka miaka 59 wanaishi. Naona umri wao jinsi ulivyo eh? Lakini kwa hali hiyo sasa, wakiwa wanaishi katika hali kwa sababu gani? Wadhalika lianna hayatahum, kuishi kwa umri huo wa miaka 29 mpaka 59 ni kwa sababu maisha yao la tataarradhu lilkhatari, hayapatwi na hatari nyingi, min qibali alhayawani almuftarisa, kutoka kwa wanyama wanaowinda kama vile nyoka na wengineo, allati taishu fil barriya, ambao hawa wanyama wanaishi porini. Kwa kuwa huku mjini hawapo, basi hawa hatari yao inakuwa ndogo. Kwa kuwa hatari yao inakuwa ndogo, wanaishi miaka mingi biidhnillah. Ndio Waswahili wakasema kunguru muoga anaepusha nini bawa lake, au anaishi miaka mingi. Ndio maana yake. Akiona umeinama, yeye anasema sitaki makubwa mimi, anaondoka zake. Basi huyu anaishi miaka mingi, sababu anaepukana na hatari nyingi katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Sasa nini sababu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kunguru auawe? Minal amradhi allati tusabbibuhu alghirban, miongoni mwa maradhi ambayo yanaweza yakasababishwa na kunguru. Yapo maradhi ambayo sababu ya maradhi hayo ni kunguru kwa mwanadamu. Kwa hali hiyo auawe ili mwanadamu anusurike kutokana na maradhi tena yaliyo hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Kama yusabu bilmaikrob, kama jinsi ambavyo tunavyomuona, yani mwanadamu anaweza akasibiwa na baadhi ya vijidudu na bakteria. Kwa mfano, kuna bakteria wanaitwa Campylobacter jejuni. Campylobacter jejuni ni katika bakteria hatari sana. Wayusabu bihi linsanu natijata talawuthi lghidhai walmai bibarazi lghurabi. Bakteria hawa wanaweza wakamsibu mwanadamu kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula cha mwanadamu kikiwa ndani yake kimeingia kinyesi cha kunguru, au maji yanayokunywa mwanadamu yakawa yana chembe chembe za kinyesi cha kunguru. Kwa hali hii sasa, huyu mwanadamu atasibiwa na bakteria wanaitwa Campylobacter jejuni. Katika hali hiyo tunakwenda sawa. Sasa anapatwa na madhara. Akishapatwa na madhara huyu sasa, huyu bakteria kaishaingia katika mwili wa mwanadamu, anapatwa na nini? Wa huwa yusabibu ishal. Kwanza ataanza kuharisha sana, atahara sana mwanadamu. Natija inatoka kwa nani? Kwa kunguru, analeta bakteria. Sasa mwanadamu anapatwa na tatizo la kuharisha sana, wa humma, lakini kadhalika anakuwa na homa kali zisizoshuka, sawa. Wa alamu shadidatun bilbatni, na mtu kuwa na maumivu makali tumboni, tumbo linauma sana sana. Aslul masala ni nani? Kunguru.
ambaye amebeba bakteria wanaitwa Campylobacteria, akawaleta kwako, sasa wanaleta madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamsum minad dawabi man qatalahunna wa huwa muhrimun fala junaha alaihi. Mtume anasema wadudu watano au hawa viumbe watano atakayewaua hali anahirimia hana makosa katika suala kama hilo. Tunakwenda sawa? Unaona kunguru sasa anavyokuwa hatari katika maisha ya mwanadamu. Mtume anasema huyu ashughulikiwe, auawe. Tunakwenda sawa? Sababu mtu anaweza kuwa na maradhi, yani tumbo linauma sana. Walaqad luhidha fi Adan, lakini kadhalika imefanywa tafiti ikabainika katika mwaka 1991, tafiti zimefanywa zikabainika anna alghuraba kana yatasababu fi intishari almicrobati almusabbibati lilishal, ya kwamba huyu kunguru yeye ndo amekuwa sababu iliyopelekea watu kusibiwa na maradhi ya kuharisha sana. Mwaka 1991 tafiti zinafanywa zinabaini kwamba maradhi ya kuharisha sana yamesababishwa na kunguru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni mmoja katika viumbe inatakiwa wafanyeje? Wauawe kwa usalama wa mwanadamu. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini wabilkashfi anha, na katika uvumbuzi na ugunduzi ambao uliofanyika kutokana na kunguru, waja ujida, imepatikana annaha tashmulu majmuat, ya kwamba huyu kunguru anajumuisha mjumuiko wa bakteria wengi sana, tunaita interbacteria sick, kwa maana interbacteria sick hawa, yani ni mjumuiko wa bakteria wengi ambao bakteria hawa wakimsibu mwanadamu wanakuwa na hatari. Kwa mfano, kuna bakteria wanaitwa salmonella, bakteria ambao wanaweza kusababisha maradhi makali kabisa, yani homa kali kupita kiasi, sawa, yani malaria na mfano wa hayo. Lakini washaijila na maradhi ya shegela, yani bakteria wanaitwa shegela. Hawa shegela ni hatari sana, wanaweza kusababisha madhara katika utumbo na hivyo utumbo kutoboka toboka matobo, ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Yote haya yanaweza kusababishwa na kunguru. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kunguru afanyeje? Auawe. Lakini walborotais, na kuna bakteria wanaitwa borotais. Hawa sasa wana hatari sana ya kumsababisha mwanadamu kuwa na homa kali mno. Kila kipimwa na UTI, urinary tract infection, basi vurugu vurugu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya 7 anaeleza auawe nani? Kunguru. Lakini watu wanakuja wanafanya tafiti, wanabaini uhalisia wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Sasa hizi hadithi za Mtume au Qur'ani tunasomaje jamani?
Sallallahu alaihi.
Tunasoma soma tu kwa matini nzuri kabisa na tafsiri ya neno kwa neno, basi wanavyoni sisi na tunatukana watu, si jambo zuri. Kwa inshallah, jambo la msingi kabisa tuendelee kuisoma katika ufanisi wa hali ya juu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lifuatalo ni tangazo.
Gazo.
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
Li. Zi.
Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
Sa. Da. Da.
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
Na. Jicho. Na. Li.
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama.
Madi.
Salama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.